Zaidi ya 9 zikiwemo zenye vibali vya umiliki kihalali na zingine ambazo hazina vibali vya umiliki pamoja na risasi zimekamatwa katika zoezi maalum lililofanywa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ katika jiji la Mbeya. Zoezi hilo la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Brigedi ya Kusini lilianza zoezi hilo mapema asubuhi ya leo katika maeneo mbalimbali ya mji huo, ambapo zoezi hilo limepewa jina la Linda Mji wa Mbeya. Taarifa zaidi na Hamza Mashole kutoka Mbeya.
Kwa mujibu wa kamanda Brigedi ya Tembo, Brigedia Jenerali John Chacha, amesema silaha zilizokamatwa ni zaidi ya 9 aina ya pistol pamoja na silaha aina ya SMG na risasi nyingi zisizo na idadi.
Kukamata vifaa hivyo, wanapelekwa kuhojiwa kama kawaida, baadaye wanapelekwa polisi ambao ndio wataalamu wa kutambua kwamba hii silaha ni halali au sio halali. Lakini hadi sasa hivi tumekamata pistol ya bastora 9 pamoja na SMG moja na risasi nyingi tu hazina idadi.
Akizungumza na TBC, Brigedia Jenerali John Chacha amesema zoezi hili litafanyika katika mikoa yote ya brigedi hii ya Tembo, ikiwa ni kuwajengea maafisa na askari uwezo wa kukabiliana na adui yoyote atakayetokea, awe wa nje ama wa ndani, ili wajue namna ya kumwondoa pangoni bila kuleta madhara kwa wananchi.
Lazima tufanye mazoezi jinsi ya kukabiliana na adui ambaye tayari ameingia kuwazuru wananchi, na kwa haraka zaidi na kwa usahihi. Ndio kitu ambacho tunafanya.
Katika hatua nyingine, amewataka wananchi kutokuwa na hofu juu ya zoezi hili la kijeshi na badala yake walione ni zoezi la kawaida.
Na wananchi wasiwe na wasiwasi na jeshi lao. Jeshi lipo kwa ajili ya kuwalinda, na hivyo lazima lifanye maandalizi pale inapotokea waweze kushughulikia maadui.
Kwa upande wa wakazi wa mji wa Mbeya, wamelipongeza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kuendesha zoezi hili, na wengine wakiomba lifanyike mara kwa mara pamoja na mikoa mingine nayo ifanye kitu kama hiki.
Hii inakuwa nzuri sababu kwanza inatuamsha wananchi kwamba wanajeshi wetu kweli wapo kazini. Lakini siku zote kama ndio sababu Kitanzania Tanzania ni hata mtoto kusikiliza ile kwamba mlio wa bunduki au kumuona mwanajeshi ni nadra, lazima awe ndugu yake au vipi. Lakini kwa hii mwanajeshi anakuwa anamuona kama hivi, inakuwa fresh yani.
Ni nzuri tu kwa sababu ni zoezi ambalo ni kwa ajili ya usalama, si wanatukagua vitu mbalimbali kwa ajili ya usalama wetu. Kwa hiyo mimi naona ni zoezi zuri tu na halina shida yoyote.
Ifanyike mara kwa mara, hata kwa mwaka mara tatu, mara nne. Hiyo inafanyika mara kwa mara kwa sababu tunaishi na watu ambao hatuwafahamu, na hapa tunaishi kwenye nchi jirani, nchi zingine jirani.
Katika zoezi hili kukafanyika zoezi la kutawanya kundi la waandamanaji katika stendi ya Kabwe na kushuhudiwa na mamia ya watu. Zoezi hili limeanza majira ya saa 9 usiku, huku maafisa na askari wakiwa wanalinda sehemu ambazo ni muhimu kama vile Ikulu, hospitali, benki, sehemu za ibada, masoko pamoja na kuweka vizuizi vya ukaguzi barabarani.
Mtazamaji, kama unavyoona, hawa ni wananchi, si kwamba wanafanya mazoezi, bali wapo sehemu ya kizuizi ambapo wamefika, na hapo wanashuka katika gari na kukaguliwa, kisha wanaenda sehemu ya pili kupanda gari. Nikiripoti kutoka 88 kwa Mbilinyi jijini Mbeya, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.